Ni asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Endelea kumtangazia shetani ameshindwa katika maisha yangu. Madhabahu haya yananena ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Bwana Yesu akinipigania katika jambo. Tutaamini na tuombe kwanza. Tuombeni. Baba, tuko mbele zako tukisema ni asante. El Shaddai, umetuongoza, umetulinda katika kila jambo. Tulikuomba Baba yangu, tukaomba ukitufikisha siku ya Jumapili. Sifa na shukurani ni za kwako Baba yangu. Tazama sasa Baba yangu, sifa zetu tunakupea wewe Baba. Enenda pamoja na sisi, niongoze mimi mtumishi wako. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kwa kiufupi, na tunajifunza kuhusu kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema kujitia nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu katika Bwana. Tutaenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ni ile ya 30, tutasoma mstari wa 6. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6. Tutasoma kwa pamoja. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Mungu Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaambiwa atapigwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusome. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yamejawa na changamoto za aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kuna lile analipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema Mungu alimtia Daudi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Kwa hivyo Mungu ndio alimtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika tunalokutana nalo lililo ngumu, yatupasa kujitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kujitia nguvu ni nini? Kujitia nguvu katika Bwana ni hali ya kuamini, kumtumaini Mungu na kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kila mtu ana changamoto.
Hallelujah.
Kila mtu kuna zile changamoto anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hali iko vipi, Bwana Yesu asifiwe, unapaswa ujitie nguvu. Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika alipata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi 121. Zaburi 121. Mstari wa kwanza na wa pili. Kila mtu anajua mstari. Zaburi 121 verse 1 to 2. Tusome kwa pamoja. Nitayainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji wa Zaburi alikuwa katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza, nitayainua macho yangu nitazame wapi? Akauliza, msaada wangu utatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo msaada wako unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee kwengine, hapo hapo kwa Mungu tu ndio kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako ukatika Bwana. Hata mimi na wewe tunahitaji msaada wa Mungu. Ama nani anahitaji msaada wa Mungu?
Kila mtu anahitaji, si ndio? Kwa hivyo tujitie nguvu katika Bwana, tukijua msaada wetu uko kwa nani? Uko katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumuita Bwana katika lile linalokukabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ugonjwa, muite Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni shida ya school fees, muite Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni shida yoyote ulio nayo, muite tu Mungu naye atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, ukimtafuta anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujamtafuta hakika utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa tu nataka kuambia tujitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusitegemee kwengine, msaada wa mwanadamu utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakusaidia leo, kesho akusaidie, hiyo kesho nyingine akwambie leo siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa mwanadamu pia atakusaidia, lakini bado atakusema. Bwana Yesu asifiwe. Yule anajiringa na mimi ndio nilikuwa namsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitie nguvu katika Bwana. Katika lile lolote ulilo nalo, lile unaona liko ngumu, jitie nguvu katika Bwana. Barikiweni.